Shauri la kesi ya kupinga kuvuliwa ubunge kwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu limewasilishwa leo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, Jaji Sirius Matupa. Katika shauri hilo, upande wa mleta shauri wameiomba mahakama itoe amri ya kuzuia kwa muda uapishwaji wa mbunge mteule wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Singida Mashariki Miraji Mtaturu. Hata hivyo, upande wa serikali wameiomba mahakama iwape muda wa siku 8, kwani mwanasheria mkuu wa serikali lazima ashirikishwe kwenye maombi hayo ili waweze kujibu hati kinzani, kwani shauri hilo linagusa muhimili wa serikali. Naye wakili wa upande wa mleta shauri Peter Kibatala ameiambia mahakama kuwa muda wa siku 8 ulioombwa ni mkubwa kutokana na mazingira ya kesi hiyo, hivyo ameiomba mahakama iwapatie muda wa siku 3 ili upande wa serikali waweze kujibu maombi hayo. Baada ya kusikiliza hoja kutoka pande zote mbili, Jaji Sirius Matupa aliomba apewe muda wa dakika 30 ili aweze kupitia na kutoa uamuzi sahihi. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 23 ambapo atasikiliza upande wa jamhuri na kuwasilisha hati kinzani. Tundu Lissu ambaye ni mwanasheria mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais John Magufuli yuko nchini Ubelgiji akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana mnamo Septemba 7 mwaka wa 2017 katika eneo la Area D mjini Dodoma wakati akitoka katika shughuli zake za kibunge, lakini baadaye kiongozi wake wa bunge Spika Job Ndugai alitangaza kumvua ubunge mnamo Juni 28 mwaka 2019 kwa madai ya kutokuwa na taarifa za mahali alipo mbunge huyo. Joseph Ganja, Watetezi TV, Dar es Salaam.